Kwa sauti.
Litasimama. Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Yatapita, lakini umama wako utapita, uzee wako
Utapita, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
oh, ya ulimwengu yatapita, lakini
Neno litasimama.
Wow, tupige Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Neno litasimama. Ambia mwenzako neno litasimama.
Neno litasimama.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa anaumba nchi, alitumia neno. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anasema kuwe na kuna kuwa. Haleluya. Anasema na tukue na nchi kavu kuna kuwa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno liko na nguvu.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe sana. Neno liko na nini?
Amen. Na nguvu.
Linaweza badilisha ya maisha ya mtu ambaye amefika mwisho na kuwe na mwanzo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa sababu neno liko na nini?
Na nguvu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome neno la Bwana ni ya kwamba tutawashinda wa Midiani. Haleluya.
Amen.
Leo neno la Bwana ama ujumbe wa Bwana, sisi ni washindi. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo nataka tuone neno la Bwana wakati Gideoni, haleluya, alipewa neema ya kushinda wa Midiani.
Amen. Amen.
Asifiwe Bwana. Inua mkono wako sema nipokee neema. Haleluya.
Nipokee neema.
Wa Midiani ni maadui wote wanaopigana na maendeleo yako. Amina.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wamidiani ni kitu chochote ama jambo lolote linaweza kukuzuilia usikue kile Mungu anataka. Leo tunawashinda kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Kama uko tayari upokee neema ya kushinda, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma Waamuzi 6, Waamuzi 7. Na Gikuyu atirĩrĩri bũrũri 7. Mwathani arogocwo. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Asifiwe Bwana. Na English ni Judges chapter 7. Bwana apewe sifa. Na ukifika sema amina.
Amina.
Sema tena amen. Nimekwambia leo tunahitaji kusema nini?
Amen.
Haya, ukifika sema amen, nianze kusoma na nitasoma.
Amen.
Kisha Yerubaali, yani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu mlima wa More bondeni. Bwana pewe sifa.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba Gideoni na watu wote waliokuwa pamoja naye. Bwana pewe sifa. Gideoni na wale watu wote aliyekuwa Mungu amemchagulia. Bwana pewe sifa.
Amen.
Wale wote waliokuwa pamoja na Gideoni. Haleluya. Leo asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana ni sisi inafikia. Bwana pewe sifa. Ya kwamba sisi wana progressive. Haleluya.
Amen.
Wale wote tumeitwa na Mungu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu amechagua Gideoni, haleluya, ambaye atatuelekeza.
Amen.
Kwa hivyo ni mimi na wewe tunanenewa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba Gideoni pamoja na wale watu walikuwa na wao. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo. Akawa pamoja na wao. Bwana pewe sifa. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakapiga kambi karibu na kijito cha Harodi. Bwana pewe sifa. Wakapiga kambi, wakawa katika kambi. Bwana pewe sifa. Gideoni na watu wale alikuwa pamoja.
Na wao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni mimi na wewe tumechaguliwa. Asifiwe Bwana. Na Mungu ametuita tukue pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tupigane vita ya imani tukiwa pamoja na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii vita hatutashinda peke yetu.
Hapana.
Hapana. Bwana pewe sifa.
Amen.
Gideoni akiwa pamoja na wale watu walikuwa na wao, Mungu akawaandaa vizuri. Asifiwe Bwana. Na neno la Bwana linasema wakapiga kambi hapo na wakaweka hama yao.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wakiwa katika ile kambi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka uone watu ambao Shetani ameamua kupigana na wao, watu ambao kuna pepo inajaribu kuwazuilia. Haleluya! Leo kuna mkono wa Bwana, haleluya, ambayo utatembea pamoja nasi. Kile kinahitajika ni tuinue imani. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba namba 2, Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikiwatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio uliniokoa. Bwana apewe sifa. Gideoni akawa Waisraeli ni wengi wako pamoja na yeye. Asifiwe Bwana. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka kunenea mtu amechaguliwa na Mungu. Sisi wote tumechaguliwa na Mungu. Asifiwe Bwana. Na Mungu ametuchagua.
Amen.
Haleluya. Kwa maana sisi ni Waisraeli.
Amen.
Ambia mtu wewe ni Mwisraeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Asifiwe Bwana. Na kuna wimbo tulikuwa tunaimba, wihande na we Mwisraeli, wihande na we Mwisraeli, wihande. Mutungate na we mwende muno, mutungate na we mwende muno, mutungate. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mwisraeli ni mtu ambaye Mungu amechagua.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Mwisraeli ni Mungu ambaye mtu ambaye ameitwa na Mungu. Arogocwo Ngai. Ninataka uone Gideoni, arogocwo kanitha wa Ngai. Gideoni akawa pamoja na Waisraeli. Neno la Bwana likamfikia, likamwambia ya kwamba Gideoni, haleluya, hawa wana wangu wa Israeli ni wengi sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nataka kuachilia ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ninaachilia ushindi juu yenu. Haleluya. Kuna jambo moja ninataka mjue. Haleluya. Mũtigũtoria nĩ ũndũ wa ũingĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Gideoni akĩrwo ndamũhe ũhotani mũrĩ aingĩ ũũ, nĩ mũkwĩgũtha gĩthũri muge nĩ hinya wanyu. Arogocwo Ngai.
Amen.
Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hey.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Gideoni akaambiwa, haleluya, nikiachilia ushindi juu yenu vile mko wengi, mtajipiga kifua mseme ni nguvu zenyu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Magĩtwarwo kĩgeranio-inĩ, ĩra ũcio ũngĩ kĩgeranio. Arogocwo Ngai. Gideoni alipoambiwa hivyo, akaambiwa nikiwapea ushindi mkiwa hivyo, hakuna pahali mtaniona nikiwa Mungu. Halo? Akaambiwa ya kwamba mimi sitawapea ushindi mkiwa hivi hivi, kwa maana Wamidiani walikuwa wameinuka. Mwathani arogocwo. Wapigane na Waisraeli wale walikuwa wamechukua hatua, wawainukie, wawachanganye. Halo? Bwana asifiwe sana. Leo ninanenea Muisraeli, haleluya, ambaye amechaguliwa na Mungu, na kuna pepo ya Wamidiani. Halo? Tuseme spirit ya Wamidiani na ishindwe. Bwana asifiwe sana. Wamidiani na Waamaleki walikuwa wanangojea Waisraeli walime, wakilima, ikifika wakati ya kuvuna wanajitokeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo, inua mkono wako sema niĩ nĩngwamũkĩra magetha ma wĩra wakwa.
Niĩ nĩngwamũkĩra
Ndugu yangu, unajua umejipewa nguvu na mamlaka. Sema mimi nitapokea mavuno ya mashamba yangu. Bwana asifiwe sana. Waamaleki na Wamidiani kazi yao ilikuwa wanagojea Waisraeli walime, wapande, ikifika wakati wa kuvuna wanajitokeza. Makagetha kuria matahande.
matahandĩte.
Ugai ndaimono ciothe igethaga kũrĩa itahandĩte irohotwo. Ugai rĩngĩ irohotwo. Ugai itigũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ũ. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Mwathani arogocwo. Neno la Bwana linasema ya kwamba tumesoma namba 2, namba 3. Basi enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awe yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana apewe sifa. Arogocwo Mwathani. Gideoni akaambiwa, enda utangazie Waisraeli mũndũ wothe wĩna guoya. Halo, na makaigua itikaingĩra. Njĩrĩra ũcio ũngĩ iguoya itikaingĩra. Mwathani arogocwo. Akĩrwo thiĩ ũmatangathĩre, mtu yoyote ako na uoga, mtu yoyote anatetemeka, Arudi. Halo. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya tweherie guoya. Arogocwo Ngai. Wacha kustuliwa ati na vile wanasema. Hapana. Usistuke kwa sababu walitabiri. No, Bwana pewe sifa. Leo Gideoni akaambiwa na Mungu, enda uwatangazie. Yeyote anasikia uoga, yeyote anatetemeka na arudi, kwa sababu hatutaenda naye vitani. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarahũthĩra iguoya. Njĩrĩra ũcio ũngĩ Ngai ndarahũthĩra iguoya. Kanitha wa Ngai no nginya tweherie kĩ? Njĩrĩra ũcio ũngĩ eheria guoya. Ah, ndũmwĩre eheria guoya. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa Gideoni atangathirie ũguo, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wakati Gideoni alipotangaza hivyo, neno la Bwana linasema andũ 22,000 magĩka atĩa? Magĩcoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Halo. Walipotangaziwa hivyo watu 22,000. Kwa hivyo ni ngiri magana maigana? Watu 22,000 ni 22. Kwa hivyo walikuwa wengi. Wale walibaki walikuwa 10,000. Bwana asifiwe sana. No nginya itweherie guoya nigetha Ngai atuhuthire. Bwana asifiwe. Halo, ambia mtu ni lazima tuondoe uoga. Tukubali kusimama. Bwana asifiwe sana. Si kanisa la Bwana tupokee ujasiri wa mbinguni ili tuweze kusimama na kutetea kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Tusituliwe ati kwa sababu anasema namna gani. Sio wakati wetu wa kustuka. Haleluya. Waliopatwa na uoga, waliotetemeka wakaachwa nyuma. Haleluya.
Amen.
Ũmũthĩ ndoka kwĩra andũ matige guoya. Njĩrĩra ũcio ũngĩ tiga guoya. Bwana asifiwe sana. Wenderio guoya nĩ ngoma, we kaĩ nĩ ũgũtorio ĩ. Niĩ ndingĩkũgũrwo na wa ndururu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe kanisa la Bwana. Hatununui woga kamwe. Bwana pewe sifa. Kwa sababu wengi wetu tumeitwa, lakini hapa ikifika ni kuamua na kukata kauli, kuna uoga wa shetani hufikia watu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Gideoni alipoambiwa tangaza, enda uwatangazie yeyote ambaye ako tayari kumfanyia Mungu kazi ni lazima aondoe uoga. Atakayeogopa arudi nyuma. Haleluya. Bwana pewe sifa kanisa la Mungu.
Amen.
Leo nimekuja kukunenea. Ni lazima tukubali kusimama. Bwana asifiwe sana. Aidha kuwe na shida, aidha kuwe na majaribu, sikubali kusimama. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na neno la Bwana. Number 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyo atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nataka uone nini jaribu ingine yapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoambiwa awaambie waondoe uoga na wale wataogopa warudi, wakarudi. Bwana asifiwe. Wakabaki watu 10,000. Nao hawa watu 10,000, Mungu akatokea Gideoni akamwambia bado. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Akaambiwa bado, nataka sasa hawa watu wachukue tena uwapeleke kwa mto. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kĩgeranio kĩa mbere no nginya tweherie guoya. Ngai arogocwo. Rĩu nĩ merwo oya andũ aya ũmatware rũĩ, na ũrĩa ngũkwĩra nĩ ũgũthiĩ nake ũmũige mwena ũyũ, ũrĩa ngũkwĩra.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana tuko tayari.
Amen. Yes.
Haleluya. Ama utasituliwa na majaribu useme, "Eh, Reverend niwe wĩ kũu."
Amen. Sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua vita hutokea, hata majaribu hutokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Gideoni akaambiwa bado hawa watu ni wengi. Mungu alikuwa anataka kuonyesha Gideoni ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũingĩ. Ĩra ũcio ũngĩ ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũingĩ.
Ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũingĩ.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema nini kanisa la leo? Haleluya. Tukiomba na tukisimama, aidha tuko watano, Nĩ gũtua itua. Mwathani arogocwo. Gideon akĩrwo maharũrũkie kũ? Rũĩ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ninanenea mtu ambaye amekata kauli ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ninataka uinue imani. Haleluya.
Amen.
Njĩrĩra ũcio ũngĩ ambararia wĩtĩkio.
Ambararia wĩtĩkio.
Arogocwo Ngai. Bara nĩ ingĩhaga. Mwathani arogocwo. Na saa zingine unasikia imani imeenda chini, lakini leo nimekuja kukuambia Ngai ndarahũthĩra iguoya. Akorwo wĩ mũndũ wa guoya, ikara kando. Bwana asifiwe sana. Hata Yesu siku moja aliambia Petro, kwa sababu aliona Petro atamuuzia uoga. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Akĩra Shaitani, ngome na coka kĩ?
Thutha.
Thutha wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa onire mũndũ ũyũ wĩtĩkio nĩ ũragũagũa, Jesu akĩona ũyũ nĩ akũniambukisha mũrimũ ũrĩkũ?
Ũcio.
Akĩmwĩra nawe mũrata wakwa, onokorwo thiaga kĩrĩma-inĩ nawe, rĩu ndauga Shaitani coka thutha wao.
Wakwa.
Leo situpate neema ya kutangaza shetani rudi nyuma yetu, tumtumikie Bwana.
Amen.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini hapa ni mtu ambaye amekata kauli. Juu sasa ukiachwa na rafiki utasema ndi mũrata wakwa na nĩ wa miaka mĩingĩ rĩ. Halo? Nitamwacha. Bwana asifiwe. Na wewe ukikubali kusimama na miguu yako, tika kurugama na maguru mene. Mwathani arogocwo. Kisimama na miguu ya wenyewe utakuta already umeondoka kwa njia ya Bwana. Ya Bwana. Tuendelee na neno. Gideoni akaambiwa bado nyinyi ni wengi. Ndirenda kwĩgocithia na inyuĩ mũrĩ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ mũriugaga nĩ ũingĩ wi. Akĩrwo matware rũĩ. Bwana apewe sifa. Akawapeleka tena kwa mto. Alipowapeleka kwa mto akaambiwa wakunywe maji. Bwana apewe sifa. Tusome neno. Tumefika 4. Tusome 5. Tumesoma 5. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye kunywa maji kwa ulimi wake kama vile alambavyo umbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba lamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300. Bali watu wengi wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Wanapewa sifa.
Amen.
Amen.
Mtihani ikaja, haleluya. Akaambiwa mwenye ataenda kukunywa maji na ulimi kama mbwa umweke kando. Bwana asifiwe. Na wale wengine watakunywa maji wapige magoti wakunywe maji uwaweke kando. Bwana apewe sifa. Waliofaulu ile mtihani walikuwa watu mia ngapi? 300 people. Bwana asifiwe sana. Ninataka uone walikuwa watu wengi. 22,000 wakarudi. Sasa Mungu akapeleka watu kwa mto. Wengine wote watu walikuwa watu 10,000. 10,000 minus 300 people. Ni wangapi walirudi? Wale wengi sio ndio walirudi. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja kunenea mtu ambaye ameitwa na Mungu, ambaye ako tayari kusikia sauti ya mbinguni, ambaye ako tayari kutii na kufuata vile Mungu anataka. Haleluya. Mwathani arogocwo.
Amen.
Huyo ndiye Bwana atatumia ili ajidhihirishe juu yenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Arogocwo Ngai. Si mtu ainue mkono wake amwambie Mungu kubali kunitumia. Ambia Bwana Mungu nikubali kunitumia. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ninataka uone, si hao watu walikuwa wameamua, lakini wakati mtihani ilikuja wakatigizwa, haleluya, wakashindwa kuendelea na safari. Mungu akaambia Gideon, sasa wale wamefaulu ni watu mia ngapi? 300. Ninataka kukwambia ya kwamba Ngai ako tayari kuachilia ushindi juu yetu. Kanisa la Bwana tutikeire. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kanitha wa Ngai tutikeire. Haleluya. Nĩ tondũ Ngai nĩegũtũhũthĩra na nĩ tũgũkũra andũ ũkombo-inĩ. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Ngai agũtũhũthĩra no nini witũ. Arĩa arwaru tũkauga mahone na mahone. Haleluya. Ngai agũtũhũthĩra no nini witũ na tũrĩaragia kĩrĩma kĩa mĩrimũ gĩkũre na gĩgakũra.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo leo wanapewa sifa.
Amen.
Mungu anaachilia ushindi kwa mioyo ambayo itanyenyekea. Andũ arĩa megwĩka atĩa? Mekũnyiha. Arogocwo Ngai. Kwa maana kuna Jambo moja Gideoni alikuwa, Mungu alikuwa anataka ajue ya kwamba hataachilia ushindi kwa ajili ya watu milioni.
Amen.
No. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ataachilia ushindi kwa ajili ya moyo ambayo umeamua kumtumikia Bwana bila kusukumwa. Situpokee neema ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Kanitha wa Ngai nĩtwamũkĩre neema ya gũtungatĩra Ngai tũtekũringĩrĩrio.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee na neno. Namba 7. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walio yaraba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Nĩguo Biblia yaku ĩroiga. Arogocwo Ngai. Mungu akaendelea kunena Gideoni, akamwambia hawa watu watatu ambao wamekunywa maji, haleluya, hawa watu watatu nitaachilia ushindi juu yao.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na Wamidiani mtawashinda. Oh, pigia Yesu makofi mazuri kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Tuhũrĩrai Yesu witũ rũhĩ. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana leo Bwana anaachilia ushindi. Nĩtũramũkĩra ũhotani.
Nĩguo.
Nĩtũramũkĩra ũhotani kanitha wa Ngai.
Amen. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Thũ iria ciothe ciambararĩtie magongona mao, ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩtũramũkĩra ũhotani. Tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na
Na thakame tũrũaga na irio cia kĩroho.
Thĩinĩ witũ Magĩaka mwako mwerũ wa kĩroho.
Mwathani arogocwo. Tũtirarũa na mwĩrĩ na kĩ? Bwana asifiwe sana. Lakini vita tutakayopigana ni kupitia Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atatuwezesha. Bwana asifiwe sana. No magĩtũrore mone tũtirĩ na hinya ĩ.
Amen.
Arogocwo Ngai. No magĩtũrore mone ũhũthũ witũ ĩ.
Amen.
Haleluya. No Ngai arauga aregocithia na andũ magana maigana.
Amen. Matatũ.
Oh, haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndĩrenda wone Mwathani arogocwo. Andũ angĩ nĩ maroragĩra mũndũ wanamwangalia tu wana
Kiuga.
makamwe ũguo kiuga. Bwana asifiwe. Wanakufanyia mahesabu, wanaona hakuna pahali unaweza enda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini leo, haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamidiani tunawashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamidiani wote wameinukia maisha yako, utawashinda. Kila inahitajika ni ukubali kusikia maagizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima ukubali kusikia maagizo ya Bwana kama unataka kupokea ushindi, ili wao maadui wanapigana na wewe uwashinde, ili hiyo shida inapigana na wewe ushinde.
Ya Bwana.
Haleluya! Ni lazima tupokee nini? Maagizo na tuifuate. Bwana asifiwe sana. Wewe tongoria ni ukura. Bwana apewe sifa. Kubali kuongozwa na Bwana. Asifiwe Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea. Tumesoma saba. Bwana akawaambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walio yaraba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Namba 8. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na turubeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani kwake, bali aliwazuia wale watu 300 na bali aliwazuia wale watu 300, na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale watu walio kuwa walishindwa na ile mtihani walirudishwa. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akaambia Gideon, hawa watu 300, Bwana asifiwe sana, ninaachilia ushindi juu yao na Wamidiani watawashinda. Leo nataka kunenea mtu ambaye kuna Wamidiani wamepigana na maono yake. Asifiwe kanisa la Bwana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ee Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka kukunenea siku ya leo. Kuna Wamidiani waliapa kupigana na wewe. Ukijaribu kuinua hii project wanapigana nayo. Asifiwe Bwana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra Ngai nĩarakũhe ũhotani.
Kwĩ mũndũ ndĩrarĩria?
Eh.
Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra Ngai nĩarakũhe ũhotani.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩ ũnyarirĩtwo ihinda iraya. Bwana asifiwe.
Eh.
Amen.
Ona kũnyũrũrio nĩ ũnyũrũrĩtio ihinda iraya. Oh, haleluya. Leo nimekuja kukuambia, si ukubali maagizo ya Bwana, naye aachilie ushindi juu yako.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wamidiani wametutesa ya kutosha. Ukijaribu kuomba unanyamazishwa. Semeni shetani na ashindwe.
Ashindwe shetani.
Ukijaribu kuibisha unanyamazishwa. Semeni na ashindwe.
Ashindwe.
Ah, haleluya. Hapa kwa mkesha nilimsomea maandiko nikamwambia ya kwamba before wafalme wahudumiwe waliambiwa ni kigosho.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Naye Roho akafanya nini?
Amen.
Akashuka. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo kuipitia uimbaji tunavuta uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini Wamidiani wengine wamekufinya, wengine wamefinywa na Wamidiani. Hata ukijaribu kuibisha unaibisha nyimbo mbili. Sasa tumesema tunawashinda.
Nawashinda.
Amen.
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 Wewe Mungu amekutia mafuta, unaweza hubiri hapa, lakini Wamidiani wamekufinya. Halo, salimia mtu mwambie leo tuna shida.
Leo tuna shida.
Ah, haleluya.
Amen.
Uhotani nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ tũhotetwo maita maingĩ na ihinda rĩrĩ.
Ũyũ nĩ witũ.
Ũhotani ũyũ nĩ witũ.
Nduge nĩhotetwo maita maingĩ na ihinda rĩrĩ, ũhotani ũyũ.
Ũyũ nĩ wakwa.
Ũhotani ũyũ nĩ wakwa.
Ũhotani, ũhotani ũyũ.
Wathani ũyũ nĩ witũ.
Ũhotani ũyũ.
Nĩ wakwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Leo tunawashinda Wamidiani wote. Aidha Wamidiani ni wachawi, leo wanashindwa. Aidha Wamidiani ni waombaji wenye wivu, wanashindwa. Aidha ni manabii wazee, aidha ni warogi, leo Bwana anaachilia ushindi juu ya kanisa la Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka kukunenea siku ya leo. Ninajua umeteseka kwa ajili wa Midiani wamekutesa. Ninajua ya kwamba umepitia katika changamoto kwa sababu kuna Wamidiani waliapa kukuhangaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Leo nahisi Bwana akisema ya kwamba anaachilia ushindi.
Amen.
Oh, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo anaachilia ushindi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Tiga kwĩyũria na nĩguo nyarirĩkire. Ah, ondoa hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ondoa hiyo ya kusema nimeteseka kwa muda mrefu. Leo nimekuja kukuambia this is the day. Haleluya.
Amen.
Ambayo Bwana ameandaa ili ajitukuze kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nĩũrĩrĩte ihinda iraya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ona kũnyararwo nĩ ũnyararĩtwo, ona gũcambio rĩ, githĩ to ũgĩcambĩtio? Ũmũthĩ ndokwarĩria mũndũ ũnyarirĩtwo nĩ Amidiani. Bwana asifiwe sana. Ũkanyarirwo, wageria gwĩka ũndũ fulani ndũrahotekeka, wageria ona kũhoya ũkehinga, ũgakora no kũhinganĩte. Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nimekuja kukunenea, nikwambie Wamidiani wote walio hapa kukuhangaisha, walio hapa maono yako isisimame, leo wanashindwa kwa jina.
La Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema ya kwamba namba 9, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, naye utasikia wanayoyasema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu alipoendelea kunenea Gideoni, akamwambia ya kwamba Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati huu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ananena ni wakati mgani? Huu. Haleluya. Ni wakati mgani? Bwana asifiwe sana. Kwa maana, haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ako tayari. Haleluya.
Amen.
Kutia maadui wote mikononi mwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, Jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo. Wakati Gideoni alitokewa na Mungu, asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba sasa ni usiku huo huo. Leo nataka kunenea mtu nimwambie ya kwamba leo Bwana anaachilia ushindi. Akaambiwa chukua mtumishi wako Pura, sasa teremkeni. Haleluya!
Amen.
Oh my God, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Wakaambiwa ni wakati sasa. Haleluya! Leo nimekuja kuambia mtu ni wakati sasa.
Amen. Amen.
Nĩ matonyaririre mũno.
Eh.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ona kanitha ũyũ nĩ maũnyaririre mũno.
Amen.
Leo nimekuja kuambia maadui wote wanatiwa mikononi mwetu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuna jambo ambalo unaona ya kwamba hii jambo ni kama lilishindikana, hii jambo ni kama liliwekwa kufuri. Haleluya. Leo nataka nikuambie kuna mkono wa Bwana unafanya kazi. Mkono wa Bwana unafanya nini?
Kazi.
Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe
Wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, kĩra guoko kwa Ngai.
ĩhuho na makũmbĩ ikarũga, ciathĩkĩra. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Leo mkono wa Bwana umesimama ututetee. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Mamidiani wote nimegwathĩkĩra guoko kwa Ngai.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Wamidiani wote, Bwana asifiwe. Ni magwathĩkĩra guoko kwa Ngai makĩendaga kana matekwe.
Amen. Matekwenda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Neno la Bwana linasema Gideoni akaambiwa, ni wakati wako sasa Gideoni, uteremuke na uite mtumishi wako, kwa maana sasa ni wakati wa kuwatia hawa maadui mikononi mwenu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia ya kwamba hiyo mambo unafikiria sana, wacha kufikiria. Na ndugatetie Ngai rĩngĩ. Okorwo nĩũratetia Ngai, kanitha wa Ngai, ũmũthĩ tiga gũtetia Ngai, waga ũndũ ũngĩ wa kũhoya, enda mbele za Bwana umwambie ni asanti Bwana kwa sababu uliniumba.
Mm.
Ni asanti Bwana kwa sababu uliniokoa.
Amen.
Asifiwe Bwana. Kwa maana katika hiyo gũtetia Ngai ndegũka.
Amen. Mhm.
Mwathani arogocwo.
Mhm.
Gũtetia Ngai, wathi mbere Ngai ya Ngai, gũtetia Ngai ndeoka.
Mhm.
Inahitaji sasa tuamue. Haleluya.
Amen.
Gideoni akaita mtumishi wake Pura, akawaambia sasa ni wakati wa Mungu, ameachilia nguvu mikononi mwetu na Bwana ameninenea tuteremuke. Haleluya, tuingie katika mabondeni. Asifiwe Bwana. Leo nimekuja kukunenea, chukua hatua Mkristo, mtu wa Bwana. Kweli Wamidiani wamekutesa, wamekudharau, wamekuinukia, wameweka ushuhuda unakaa kama ni wa ukweli. Sio wakati wako wa kujitetea. Haleluya. Kuna mahali Gideoni alijitetea?
Amen. Hapana.
Hakuna. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Wacha waseme hivyo, wanasema waseme. Asifiwe Bwana.
Amen.
Yale wananena wanene, lakini sasa ni wakati wa kuchukua hatua na kuchukua hatua na kuwa na imani na tuingie katika bondeni. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia ya kwamba Gideoni akaambiwa this is the night. Usiku huo huo ndio neno linasema, akaambiwa msha mtumishi wako Pura. Sasa nataka muingie. Haleluya. Ah, Bwana apewe sifa. Hebu turudie namba 9. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikononi yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya hayo mikono yako itaitiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. 12. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wengi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuo kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi Ulianguka katika kambi ya Wamidiani, akafika hata hema moja, akapiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikara chini. Bwana pewe sifa. Wakati Gideoni alinenewa na Mungu, akaambiwa ashuke, wakashuka. Neno la Bwana linatuambia kwamba akaambiwa atoke kabini. Oh my Father. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka kunenea mtu amefika comfort zone. Toka katika hiyo kambi umekaa ndani yake. Halo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Toka katika hiyo hema. Haleluya. Hema ya kwĩnyarara ndume mũndũ wa Ngai. Hema ya gũtetia Ngai ndume. Hema ya kuona no wĩna thĩna ndume. Haleluya.
Amen.
Mungu akaambia Gideoni, na usiogope. Haleluya.
Amen.
Leo nataka kunenea watu ambao wamekata kauli, no matter what, no matter what. Haleluya. Niko tayari nitumikie Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipotoka, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba Gideoni kukawa na wale watu wale 300, si walikuwa pamoja kikundi. Waliposhuka waingie bondeni, walipofika mahali pale wakaona vile Wamidiani na Waamaleki wako wengi. Haleluya.
Amen.
Lakini sinakumbuka aliambiwa usiogope.
Usiogope.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka kunenea mtu ambaye anaona ile mambo iko mbele yake ni mengi sana. Wamidiani na Waamaleki ni wengi wamepigana na wewe. Wanakuzuilia usifikiane. Leo ndio imekuja kukuambia halo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tiga gwĩtigĩra mũndũ wa Ngai. Atĩ nĩ ũndũ mwena ũrĩa andũ arĩa maragũkĩrĩra nĩ waingĩ. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩa maragũcambia nĩ waingĩ. Ona arĩa matonaga to tacikaga. Bwana asifiwe. Nĩ mũndũ ahonokeragwo nĩ antishika.
Ĩĩ.
Watumĩkĩra Ngai, watungatĩra Ngai, ũkerwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩcira.
Wĩciragia.
Bwana asifiwe sana. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Amen.
Nĩma uma kambĩ-inĩ, kambĩ ĩyo ya kwĩnyarara uma. Oh, haleluya. Mungu akaambilia Gideoni ni wakati wa kutoka katika kambi. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, oh haleluya. Ni wakati wa kutoka kambini. Bwana asifiwe. Tuingie, haleluya. Na Wamidiani tutawashinda kwa jina la Yesu. Walipokuwa wakiingia, kukawa na mmoja alikuwa anaambia mwingine vile aliota. Lakini hiyo ndoto ilikuwa inaonyeshana ushindi. Bwana asifiwe sana. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Na ninataka uone shaitani nĩendagĩria andũ guoya. Tokorwo wanenderio guoya ũkarekia kĩoneki. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hamwe nĩ warwĩmbo augire atĩ kũu kũngĩ nja gũikara
Kũiyũrĩte arogani
arogi noragani ahoi mĩhianano ona arĩa atunyani.
mĩhianano.
Na neno la Bwana linasema waoga watafungiliwa wapi?
Uko nje.
Imagine ukifungiliwa pamoja na warogi.
Maya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimekuja kunenea mtu ondoa uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Abida aliye karibu na wewe, nĩtweherie guoya mũndũ wa Ngai. Nĩma nĩmakwendeirie guoya. Wamekuuzia uoga kabisa. Hata unasikia imani yako inatingizika. Leo nimekuja kunenea mtu, nimwambie ya kwamba ni lazima uondoe uoga.
Woga.
Kama unataka Mungu akutumie, kama hutaki uwe siku moja urushwe nje kwa rogi, atunyani, atharia, arogocwo Ngai, ni lazima uondoe uoga. Hata Joshua siku moja akaambiwa na Mungu, Joshua ngombo yakwa, eheria guoya, nĩneanĩte itũũra rĩu moko-inĩ mau.
Makwa.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa nini tunapatwa na uoga? Ati kwa sababu walikusema. Ati kwa sababu walisema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia ni lazima tupokee ujasiri wa mbinguni. No nginya tutie Ngai hinya. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ili tuweze kufaulu katika vita gani? Wale wa Midiani walikuwa wengi. Neno la linatuambia walikuwa wamejaa kama nzige. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wamejaa. Hata wakati Gideoni na watu wake walitoka, walitazama wakaona wale watu ni wengi sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka uchukue jambo hili, ujue ya kwamba neno la Bwana leo, siku ya leo, na ujumbe wa kwa Bwana, ushindi uko mikononi mwetu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo walipoingia, neno la Bwana linasema ya kwamba wakapiga kambi moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Tusome Tusome 14. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi, mtumishi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mikono mwake. Ikawa aliposikia habari ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kukuambia tuinuke. Halo. Arahũkai. Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Nĩ twarahũkei nĩ tondũ wa Midiani nĩ maneanĩtwo moko-inĩ maitũ.
Amen.
Kanitha wa Ngai ndũrĩ ũcio ũngĩarahũka.
Arahũka.
Arahũka narua
Ndũgakome toro.
metoro wakoma nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthenya.
Nĩ mũthĩ wa mwerũ.
Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye unaogopa, ni wakati wako wa kuinuka. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Gideoni alirudi kwa kabila akamwambia, inukeni sasa, kwa maana Mungu anasema amewatia Wamidiani mikononi mwetu.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia, haijalishi baraka zako zilifungwa, haijalishi uliwekewa mipaka, this is the day. Ngai arauga atĩrĩrĩ, haleluya.
Amen.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Amidiani othe makũnyariraga nĩamaneanĩte moko-inĩ maku.
Eh.
Amen.
Amen.
Hũrĩrai Jesũ rũhĩ.
Amen.
Tũtikũnyarirwo rĩngĩ, nĩ
Eh.
Amen.
tũnyarirĩtwo ihinda iraya,
Amen.
Eh.
ona gũthiĩrwo nĩ tũthiĩrwo mũno, no ũmũthĩ kũmĩtũkĩra hinya wa Ngai, ũhotani wĩ moko-inĩ maitũ.
Hey. Nĩguo. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipowaambia hivyo, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu. Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu, akatia tarubeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji na mienge ndani ya hiyo mitungi. Akawaambia, nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi. Angalieni nitakapofika mwisho wa kambi, itakuwa nifanyavyo mimi, na nanyi fanyeni kadhalika. Nitakapopiga tarubeta, mimi na wote walio pamoja nami, basi ninyi nanyi zipigeni tarubeta pande zote za kambi, mkaseme kwa Bwana na kwa Gideoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wakati aliambiwa wale watu 300 inukeni sasa, maandiko inatuambia akawapanga watu watatu, vikundi tatu ta.
That.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Alipowapanga akawape maagizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninataka ushike hapa. Gideoni aliwaambiwa mfanye vile mtakavyoona nikifaa.
Ukifanya.
Fanya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Halo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kama unataka kupokea ushindi, Bwana asifiwe, ni lazima tufuate maagizo ya Bwana. We tongoria ni ukura mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Weka ũrĩa ũrenda nĩ ũkũra.
Nĩguo.
Mwathani akumio.
Amen.
Tondũ Gideoni aramera atĩrĩrĩ, rĩu Gideoni akĩmatongoria akĩingĩra kambĩ, akĩmera rĩu niĩ nĩ ndathiĩ mũico, na mwana ndakinya mũico, ikundi ciabangire andũ atatũ atatũ atatũ, akĩmera sasa ni kupiga tarumbeta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wale watu walipofuata yale maagizo wakapokea ushindi. Haleluya. Nataka kukunenea nikwambie ya kwamba wewe ukijiongoza ushindwe, usiseme Reverend hakusema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijiongoza ujikute kwa shimo, usiseme haukuambiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi hapa wamekosa kufika katika baraka zao tondu mendaga gwitongoria.
Amen.
Mwathani arogocwo. Ni lazima tuondoe kujiongoza.
Amen.
Kama tunataka Mungu atufikishe kwa baraka zetu, kama tunataka Mungu atushindanie kwa vita, no nginya itweherie gwitongo, tutongorio ni Ngai.
Wĩtongoria.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa maana waliposikia maagizo, Bwana asifiwe sana. Na ninataka uone Gideoni amechaguliwa awe kiongozi wao. Kwa hivyo ametiwa mafuta
Aongoze.
awaongoze. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kwa hivyo leo, Bwana asifiwe sana, kupitia Roho wa Mungu, haleluya. Nataka tuambie Bwana, leo Mwathani nĩ twatũitwo tũgũtongorio niwe.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Walipoongozwa na Gideoni, Bwana akiwa pamoja na Gideoni, Vile watafanya, wakafanya. Na wakati wa Midiani na Waamaleki walisikia tarumbeta, si unasikia walikuwa mpaka na mitungi ambayo haina maji, wakaipiga, wengine ni tarumbeta. Haleluya!
Amen.
Leo ninataka kunenea mtu, nimwambie ushindi tutakapopokea ni kupitia maombi, kupitia neno, kupitia kusifu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya! Na tukifanya hayo, oh my God, tunatokea na ushindi.
Amen. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Twetikiria Ngai atutongorie, tukiachilia Mungu atuongoze. Nataka nimwambie kanisa la Bwana tutapokea ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wĩndũrĩa bara ĩno ti yakwa ĩ nĩ yaku Mwathani, yakwa imenyage wĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ĩ ũhotani bara nĩ ate. Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja, 300 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati. Wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarubeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarubeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto, na zile tarubeta katika mikono yao ya kuume, ili kuzipiga wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasema kila mtu mahali pake, kuizunguka kambi pande zote, jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakawakimbiza. Haleluya!
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ninataka uone watu ambao wanafuata sheria ya Mungu. Kwa sababu Gideoni ananenewa, anawaambia kama vile Mungu alinipea neno hili nikupe. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema ya kwamba alipokuwa amegawa watu vikundi tatu, kwa hivyo si walikuwa 300, kwa hivyo walikuwa watu kwa kikundi 100 100 100. Asifiwe Bwana. Walipoambiwa sasa, that is, ni wakati sasa tuingie katika kambi, wakapiga tarumbeta, wakapiga mitungi, wakapiga kelele. Haleluya!
Amen.
Wamidiani wakaanza kukimbia mbio.
Mbio.
Haleluya!
Amen.
Leo nataka tuombe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamidiani wote wanaopigana nasi, haleluya, wanakimbizwa kwa ajili ya jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Leo nataka nikunene nikwambie, ni vizuri kusikiza sauti ya Bwana na kuifuata.
Amen. Amen.
Kama Gideoni angefuata ile sauti, hawa Waisraeli hawangepata nini? Ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia ushindi wako uko, ushindi wako utapatikana, lakini hapa kuna hitaji kila mtu akate kauli na usikize vile Mungu ananena. Haleluya!
Amen.
Tufuate maagizo ya Bwana ili tupokee ushindi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko imetuambia ya kwamba wakakimbia mbio. Nisome laini hii ya mwisho, sisomi tena. 22. Wakazipiga zile tarubeta 300, naye Bwana akaufanya upanga kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita, kuendelea Serela hata mpaka wa Abeli Mehola karibu na Tabathi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo, Bwana asifiwe sana. Haijalishi umepangiwa gani, kile kinahitajika hapa ni tukate kauli, tusikize kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimekuja kunenea mtu ambaye mambo yako unaona kama hii imeisha. Leo nimekuja kukwambia haishi. Halo? Kwĩ mũndũ ndĩrarĩria?
Eh.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ twathĩkĩre Ngai, tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arauga, tondũ wetongoria mũndũ wa Ngai nĩ ũgũtorio. Kanisa la Bwana tukijiongoza tutashindwa, lakini tukikubalia Mungu atuongoze, kwa hakika Wamidiani wote wanaopigana na hii kanisa watakimbizwa na Roho wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Mungu na awakimbize Wamidiani wote. Ninanena Mungu na akawakimbize. Haleluya!
Amen.
Maandiko imetuambia wote waliinua Mungu akaachilia mapanga. Haleluya!
Amen.
Midiani wacha wakimbie. Haleluya. Leo Wamidiani wote wanaopigana na ndoto ya madhabahu haya, si mkono wa Bwana na ukawakimbize kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hata na wewe, Wamidiani wote wanapigana na ndoto yako, leo wakimbizwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ushindi umeachiliwa juu yetu.
Amen. Amen.
Kile kinahitajika ni kufuata maagizo, kusikia sauti ya Bwana na kufuata nini? Maagizo. Simpokee neema ya kushinda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndaria mwamũkĩre ũhotani wa kũhota mbara na mbara iria ciramũgia nĩ mũgũtoria katika jina la Bwana na la Mwana na la Mtakatifu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nataka.